Somesha kila siku ukipita, kuna wenzako wanakuwa bwana wewe dada huyu hapo ongea naye uweze kuingia ndani. Wewe kwa nini unakuwa unakataa kuingia sober house?
Mimi kutoka nakataa kwa hali yangu tu, yani kwa kuacha madawa asilimia nyingi, bora niache madawa hivi kama kuacha tu hivi hivi kuliko kwenda soba au wapi.
Unaweza kuacha mwenyewe?
Mimi na sana inaweza nyumbani mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa.
Ni huwa ni wapi? Sasa kwa nini usiache? Ulishai kwenda toka umekuja mjini?
Toka nimekuja mjini bado sijai kwenda.
Na ulijifunzia hapa au Kilwa?
Nijifunzia sehemu moja kuita Arusha.
Arusha. Ndugu yetu sikukuu vile mzee Mgumba aje ageuze. Sasa mshikaji wangu, mambo vipi lakini? Uko poa? Njoo kae hapa basi kidogo. Njoo kwa hapa hivi. Hapa kuna chumvi, kuna vitu vyangu, hebu nishikie. Sasa leo si ni sikukuu. Kwa nini usitulie hapa ukasubiria kula pilau? Eh?
Kwa kuhangaika
Sasa usubirie ule pilau.
ndo kwenye kuhangaika tu bado.
Lakini utasubiri ule pilau.
Kama lipo nitatembea,
Sio utatembea, usubiri.
nitasubiria, nitasubiria.
Eh? Usiondoke basi, usiende kuendelea kuokota machupa.
Natafuta riziki sasa hizi.
Riziki ili upeleke.
Riziki si niweze kunikizi kimaisha yangu.
Sio kwamba yote unaipeleka kwenye maponaji.
Hamna.
Eh?
Nakula pia tuna.
Sasa leo ni sikukuu. Unaonaje leo ukaamua bwana, mimi leo ndo sikukuu na mimi leo ndo yani leo ndo nafanya maamuzi sasa, yani leo hii sikukuu nafanya maamuzi ya kuachana na dawa za kulevya sikukuu. Eh?
Ni maamuzi hayo mimi mwenyewe kwa binafsi yangu, maamuzi kama maamuzi hayo. Nishafanya sana maamuzi, manake maamuzi binadamu bado sijakaa kutungamana kwenye maamuzi bado.
Hivi kwa nini kila ukipita tunajaribu kushawishi uache hivi vitu lakini bado unakuwa moyo wako mgumu sana? Kwa nini?
Ala sio moyo mgumu.
Ujue kuna wenzio huko nje wanatafuta hizi nafasi.
Ni sahihi kabisa dada.
Sasa wewe kwa nini kunakuwa tunakusomesha kila siku ukipita kuna wenzako wanakuwa bwana wewe dada huyu hapo ongea naye uweze kuingia ndani. Wewe kwa nini unakuwa unakataa kuingia sober house?
Mimi kutoka nakataa kwa hali yangu tu, yani kwa kuacha madawa asilimia nyingi, bora niache madawa hivi kama kuacha tu hivi hivi kuliko kwenda soba au wapi.
Unaweza kuacha mwenyewe?
Mimi na sana inawezekana.
Ulishai kujaribu? Mbona unaendelea kutumia?
Nishai kujaribu na nishai kurudia tena kama hivyo nilivyorudia dada.
Sasa kwa nini tu usikubali kuja kwenye matibabu?
Matibabu hapo ndo panapokuwa wakati mwingine shida dada.
Eh? Wewe una miaka mingapi?
Na miaka 32.
32. Na ulianza kutumia mwaka gani?
2007.
2007. Una karibu miaka mingapi hapa? 2007. Hivi 2007 mpaka leo ni miaka mingapi jamani? Una miaka 16 unatumia. Nyumbani huwa ni wapi?
Nyumbani mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa.
Sasa kwa nini usiache? Ulishai kwenda toka umekuja mjini?
Toka nimekuja mjini bado sijai kwenda.
Na ulijifunzia hapa au Kilwa?
Nijifunzia sehemu moja kuita Arusha.
Arusha. Ulikuwa umeenda kutafuta maisha. Sasa kwa nini usiache ndugu yangu, toka mwaka huo mpaka leo nyumbani hujafika?
Mimi nipo mbioni mwenyewe binafsi yangu ndio siyapendelei tu madawa kama madawa tu, yani kukuvuta naona yanitesa kweli kweli.
Yanakutesa. Sasa kama yanakutesa kwa nini leo usikate shauri? Hebu kwa nini leo usikate shauri leo ukasema mimi leo naacha ndugu yangu, kwa nini leo ndo isiwe mwisho? Mimi nakupa ofa wewe, nitakupa nguo, nitakupa sabuni, nitakupa kila kitu yani cha ambacho kinatakiwa mtu kupewa ili aweze kuacha madawa. Yani mimi nitakuhudumia wewe kwa kila kitu. Nitakupa sehemu ya kulala, utakula, utaenda hospitali, lakini mimi shida yangu wewe tu leo utulie. Yaani lile roba lile roba lako lile, yani leo litupe uingie sober house.
Niache kama wiki dada yangu.
Ah?
Niache kama wiki na mipango mipango kidogo, niache kama wiki.
Hebu niambie moja ya mipango yako ambayo inakufanya leo usikubali kuingia.
Unajua mipango yangu? Labda marafiki, ndugu, kwa kujua tu kwamba bwana huyu
Hivi kweli ndugu yako kwani huwezi kumpigia simu ukiwa kwenye sober house? Samahani, nani hebu geuza hizo ndizi zitakuwa zinashika chini.
Tatizo simu, ndugu yangu ana simu na mimi sina.
Fanya fasta zitakuwa zinashika chini. Yaani nimejisahau kabisa kabisa kabisa. Eh?
Ndugu yangu ana simu na mimi sina simu, na mawasiliano yetu
Frank, weka maji, weka maji, ndizi zinavurugika hizo.
ya kuonana kwa ana kwa ana.
Weka maji Frank. Ndio namwambia asizigeuze, weke maji.
Mahusiano yenu?
Kuonana naye na kuweza kuongea bwana saizi
Wewe umeniambia nyumbani kwenu umeondoka muda mrefu.
nyumbani nimeondoka muda mrefu. Saizi nina miezi kama 6 nitoka nilipotoka Kilwa kuja Dar es Salaam hapa. Lakini ambao mpaka saizi ambao na ndugu zangu ambao wa sehemu moja wilaya ya Kilwa na nyumbani kwangu.
Sasa wewe kupona kwako wao kuna wahusu nini? Wewe kwa nini usifanye maamuzi kwa ajili ya nafsi yako?
Mimi si binadamu, kuna kufa, kuna nini, maana yake na wao wakawa wanatambua huyu mtu yuko sehemu fulani.
Kwa nini usiwapigie simu ukiwa hapa?
Ndio simu yana na mimi simu ndo kama hivyo sina.
Wanaishi wapi? Twende wote tukazungumze nao afu turudi wote.
Kwa saizi washaenda pwani dada yangu. Kwa saizi kashaenda saa 8 saizi.
Ni wavuvi. Ni wavuvi. Sasa si utatuelekeza kesho tuwafuate? Sisi tunakuonea huruma wewe. Yaani hii hali yako sisi tunakuonea huruma.
Mimi nafanya maamuzi kama maamuzi dada yangu.
Sasa kwa nini leo usifanye maamuzi leo? Kwa nini leo usiamue?
Kwa hali halisi ndio hiyo dada yangu. Mimi ndani ya niache siku 3 tu hizi mimi nitatu.
Ah, umesema wiki, sasa hivi siku 3. Mimi nataka uamue leo.
Yaani mimi naomba niache ndani ya siku 3 tu dada yangu. Siku 3 tu hizi.
Wewe huwezi kuamua bwana.
Amini yangu haya.
Ah?
Amini yangu haya. Amini yangu dada.
Tukikuchukua kinguvu je, yani tukaamua sasa. Bwana sisi tunamtight. Itakuwaje? Yaani sisi tumeamua leo tunakutight. Itakuwaje?
Haitakuwa mbaya lakini kwamba mimi binadamu kuna kufa kuna nini.
Ah, kufa sasa hiyo kufa si ni kila mtu atakufa? Eh? Kufa si kila mtu atakufa.
Sahihi kabisa dada yangu.
Sasa sisi leo tukiamua Mahmudu we, tukiamua leo asiondoke huyu ndugu yetu kwa sababu kila siku tunambembeleza. Kila siku tunambembeleza huyu ndugu yetu aache ataki. Karibu soba, kila siku anapita na roba lake, sisi tunamuonea huruma huyu. Eh? Kwa nini tusimwachishe kinguvu kama watu wengine leo? Kwa nini? Nyie mnasemaje? Eh? Mahmudu, hem njoo bwana uongee hapa kidogo bwana. Unasemaje tumchukue kinguvu leo?
Kwa kumuonea huruma ni vizuri.
Kwa sababu ndugu yetu kachoka. Wewe hii hali unaionaje?
Na hiyo na sio nzuri.
Sisi nataka tukuchukue kinguvu sasa. Yaani sisi kwa kuonea huruma nataka tukuchukue tuwe kwa nguvu, ndugu zako utatupa namba tuwasiliane nao.
Ndio namba ndio kukwambia namba sina na.
Utatutuma twende kwa ndugu zako. Yeah?
Tutakuwa kwenda ndugu zangu wenyewe wanapopatikana kwenye namba.
Ah, ndugu zako bwana watakuona ukisha. Oh, ngoja. Hizo ndizi ngumu ngoja zichemke. Ah. Ndugu zako tutaenda yaani ukishakaa vizuri tutaenda kwa ndugu zako.
Wewe nifanyie msaada kama leo nione huruma kama
Ah, sisi hatukuonee huruma. Sisi huruma yetu ni kuchukua wewe kwenda kwenye matibabu, ndio huruma yetu.
matibabu mimi na
Alafu dada kitu
Bwana hilo roba, hem leta roba, leta roba, leta roba. Leta roba kwanza, leta roba. Leta roba lake. Weka hapo. Ehe, unalina humu kuna nini? Hem funua mwenyewe tuone kuna nini.
humo kuna malailoni, kuna neti, kuna malailoni.
Eh. Nimeona neti. Hebu tuone hiyo neti. Sasa hii neti ya nini?
Hiyo neti
Unaipima?
ala ipimwi.
Ehe. Hii ya nini neti?
Hii neti hiyo kujihifadhi tu.
Eh. Ehe, kuna mifuko.
Kuna mifuko, kuna vyupa hivi.
Ehe. Basi. Mamudu kwa unasema lakini?
semaje? Yeye anasema ndugu zake kwa sababu ndugu zake wana maisha yao na yeye ana maisha yake. Kwa
Sikia kila mtu ana ndugu. Kila ndugu zake wangekuwa wanataka yeye apone huyu, wangeshamleta siku nyingi.
hiyo kikubwa yeye,
Au mnasemaje? Eh? Sisi ndo ndugu zako sisi, au ndugu zako wenyewe watulie kwanza. Sisi ndo ndugu zako. Bwana hebu mwite Uno bwana. Mwite Uno bwana hapa bwana, tuje tufanye maamuzi.
alafu kwanza huwezi kufa ndugu yetu.
Atakufaje? Sisi tunataka apone sisi huyu bwana, sisi tunataka apone.
Utatabika siku mbili siku tatu, lakini wiki tu unakaa sawa.
Tunataka sisi apone huyu. Lama tunataka apone huyu ndugu yetu.
Yaani wewe wacha
Kila siku tunamuita, tunamuita, tunamuita. Leo tunamchukua kwa nguvu.
usiwe muoga.
Leo ndugu yetu tunamchukua kwa nguvu, ndio kashafika. Eh? Ah, kaishafika, ameshafika. Yaani amefika.
Asi tunamuonea huruma da.
Yaani leo kafika leo, leo kafika. Leo kila siku anapita hapa anatuchora tu sisi. Leo kafika. Leo tarehe ngapi leo? Mwezi wa 4. Leo ndo anabadilisha historia ya maisha yake kwa nguvu. Yaani leo siku ya Idi ndo anabadilisha historia ya maisha yake. Eti ameniambia kwamba hebu Lama njoo hapa, Lama njoo, Lama njoo. Hebu muulize wewe.
Wiki ngapi mwanetu? Ushatuahidi wiki ngapi?
Umeshatoa hadi wiki ngapi?
Ushaahidi.
Hadi kama wiki 2 hivi.
Ulikuja?
Bado sijakuja.
Basi leo unabaki. Mimi dada yako najitolea jamani, likitokea lolote mimi ndo nimefanya maamuzi kama dada yake.
Lengo letu sisi ni kumsaidia yeye aweze kupona.
Na akae safi.
Jamani, sio kila mtu anakuja soba kwa kupenda.
Alafu itakuwa ni historia.
Wewe ulipenda kuja, si watu walikuforce.
Mimi sijapenda kuja soba.
Ulilazimishwa. Lakini mpaka leo huko.
Na yani namshukuru Mungu.
Ah, sawa basi yeye inabidi abaki ndugu yetu. Bwana, ili roba wekeni huko bana, wekeni. Ah, hatukutesi, sisi tutakusaidia. Wekeni roba, weka roba, weka.
Na baadaye tenda kuchukulia ile namna gani?
Wewe weka roba, tutakufanyia mpango. Wewe weka roba, dawa tu mpango. Yaani wewe hela weka roba, wewe tulia.
Yaani namna gani unyuke?
Sisi wewe wa kwetu. Shida yako unahisi utaumia kwenye nini? Hebu niambie unahisi utaumia nini? Unataka ukauage unga? Niambie kidogo, unataka ukauage au unatakaje?
Ah, lakini nikaambia kwa sababu mimi jamani kesho.
Unataka ukauage ndugu yako unga, wewe ndugu yako unga unataka ukamuage ndugu yako unga.
Ndugu yako nani? Ndugu yako, rafiki yako nani?
Ndugu yako unga unataka ukamuage, si ndio?
Rafiki yako nani? Rafiki yako.
Eh? Bwana sikukuu huyu bwana kamnyoeni bwana apendeze.
Dada, kingine unajua, yeye anasema tumpe wiki moja na uhakika hiyo wiki atafika.
Eh? Eh. Hebu ona hizi nywele zitoke hizi. Hapo una uhakika gani wa wiki ukikamatwa huko unavuta unga?
Atafika.
Askari wakikukamata wanavuta unga.
Kwa wiki moja nitafika tu.
Ah, wewe nani?
Chochote labda.
Nani?
Hapana.
Nani?
Kwani kwenda polisi mpaka uibe?
Nani? Nani uno? Huyu tunamsaidia bwana, hataki astaki. Sisi tunamchukua bwana. Eh, afu kaisha kuja mwenyewe, afu kaja siku nzuri. Mara nyingi anapita hapa, na bwana tukusaidia, anatukimbia kimbia.
Anatukimbia kimbia. Unajua dada, unajua tumfanyie kama nani unajua? Kama Mwasiga.
Kama Mwesiga.
Mwasiga naye alikuwa hivi hivi.
Alikuwa alikimbia kimbia.
Na tukachukua roba lake kama hivi hivi na tukamchukua mpaka leo mshikaji yuko zake Mwanza.
Sio kila mtu anakubali.
Kaingia Mombasa.
Sio kila mtu anakubali kuacha hivi kirahisi ndugu yetu, tunakuonea huruma. Sisi leo hatukuachi leo. Bana naende basi akaoge sikukuu leo apendeze. Angae bwana nenda. Wewe sisi hatukuwa huku. Ah, wewe nenda tu, wewe nenda.
Sasa dada hapana.
Wewe nenda tu bwana, wewe nenda tu bwana, wewe nenda tu bwana. Wewe nenda tu bwana, wewe nenda tu bwana. Wewe nenda tu bwana.
Unajua kusubiri kesho inakuwa sio vizuri. Yaani hivi vitu yani alafu baadaye unaona uno unajua jamaa alafu baadaye.
Ah bwana, kama ulivyoona huyu jamaa bwana mara nyingi huwa anapita hapa na roba lake, anapita anaokota machupa, anaondoka. Sasa tunamwambia bwana, wewe unataka tukusaidie, ingia ndani humu, anakataa. Oh bwana, mimi bwana sijaamua bwana, sijaamua mimi bado sijataka kuacha bwana, mimi unga naupenda sijui nini nini. Unga wenyewe tunaouziwa siku hizi mbaya, lakini nimo tunamwacha anaokota machupa anaondoka. Kama kuna chakula anapewa anaondoka. Siku nyingine tena tunamwambia bwana wewe baki. Oh, mimi nitakuja baada ya wiki mbili. Oh, nitakuja baada ya mwezi. Oh, nitakuja. Sasa leo tumeona isiwe shida. Leo tumemchukua. Tumemwambia bwana sikiliza, leo ni sikukuu, unataka tukusaidie ubaki. Oh, mimi nataka nikawaage ndugu zangu, sijui nikafanyeje. Tukamwambia ndugu zako tutawapigia simu, utatafuta namba. Oh, hawana simu na nini na nini. Niambia sasa haiwezekani. Sisi tumeamua wewe unabaki, ndugu sisi ndo ndugu zako na tumeamua wewe unabaki. Na tulikuwa tunamvizia, tukimuona tu anabaki. Sababu anapopita pita hapa anawatia wenzie hamu. Sababu na anapita sana hapa. Leo kwa hiyo tukasema leo tunambakisha. Kweli bwana akapita leo siku ya sikukuu. Kwa hiyo leo tukasema hatukubali. Kwa hiyo tumemwacha, tumemwambia bwana unakwenda ndani hata kwa lazima. Kwa hiyo mimi nikaanzisha na wengine wakaitikia. Kama unavyoona wanambeba juu juu. Anapelekwa hivyo ndani. Basi anaenda kuanza maisha kama mlivyoona bwana, waraibu wamesema bwana dada haiwezekani, huyu lazima leo lazima abaki. Kwa hiyo kabebwa msobe msobe kaingizwa ndani. Kwa hiyo ameingia ndani huko na anakwenda kuanza maisha mengine. Kama unavyoona amenyoa nywele, amekata nywele zake. Kwa hiyo anaanza maisha mengine. Si sheria ukifika kwanza unakata nywele, unaoga, unakuwa msafi, alafu unaanza maisha mengine. Kwa hiyo amekata nywele zake vizuri, atakata kucha, ataingia bafuni, atakoga vizuri, atapewa nguo. Hakuja na chochote, lakini wenzie kwa sababu wana upendo sana, wanamchangia kila kitu. Atapata nguo, atapata shuka na ataanza maisha mengine hapo. Kwa hiyo anaanza sikukuu yake leo vizuri. Kuanzia usiku sasa ataanza kupata maumivu ya arosto, lakini tutaendelea kumpa moyo na kumsaidia ili aweze kufanikiwa kwa kweli. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Basi wenzie kwa upendo wamefanikiwa kumuingiza ndani, ingawa mwenyewe alikuwa hataki, lakini tumefanikiwa na tunaamini atabadilika, kwa sababu wapo wengi ambao tunawachukua hivyo kwa nguvu na wanabadilika sana, inakuwa ni historia. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mungu ili aweze kukaa sawa, na baadaye tutakuja tumuone akiwa yuko vizuri.